Wenyeji wa kijiji cha Kiangage huko kaunti ya Murang'a wanaishi kwa hofu baada ya kuvamiwa na wezi usiku ambao pia waliiba mifugo. Kwa maelezo zaidi tunaungana naye Victor Kinuthia.
Naam, shukran na asanti sana. Na kama ulivyosema, tuko katika kijiji cha Kiangage na hapa wenyeji wanaishi kwa hofu, kwani wamekuwa wakivamiwa kwa muda sasa wiki moja na kundi la jabazi ambao wanazunguka katika nyumba zao masaa ya usiku na kuvuja na pia kupotea ama kuwaibia mifugo yao. Bila kupoteza wakati, ningependa tuzungumze moja kwa moja na baadhi ya wenyeji hawa ambao wameweza kuibiwa na wengine pia wanakadiria hasara kubwa. Tuanze na mwenye boma hapa, karibia. Anza kwa majina yako, tuelezee wewe kwako walikuja lini, umeibiwa nini?
Mi naitwa Mama Ian. Walikuja juzi wakatoa baru hii ya nje, tena wakafungua na mastaki, sio ati wanafunja, wakafungua na mastaki na wakabeba kuku. Sasa tunaomba serikali tupatie security. Hata tuko na hofu sasa, giza ikiingia tunaanza kusikia uoga, hata tunaona kama watakujia mpaka busi sasa. Sasa tunaomba security.
Wanakuja usiku ama mchana?
Usiku, wanakuja usiku.
Labda tuzungumze na mwathiriwa mwingine, karibia hapa, anza kwa majina yako. Kwako wamekuja saa ngapi na umeibiwa nini?
Majina naitwa Rosemary Wanjiru ama Mama Melvis. Kwangu walikuja usiku wakaniimbia pipe za maji, tanki yote ikamwagika na maji yote. Sasa nashindwa, nashangaa serikali inatusaidia na nini sasa? Hatuna security huku. Sasa tunashindwa. Sasa si wamengojea tu wakuja wabebe tank sasa nasikia oga. Sasa nyumba wanaweza funja.
Na kuna asanti sana.
Sasa.
Asanti. Kuna mama mwingine pia tunafahamu kwamba aliweza kuibua zaidi ya kuku 20. Za kwako walikuja usiku ama tuelezee?
Jana usiku wanakuja wakaibia kuku 17. Tunaomba security hapa ya Kiangage.
Na labda tukimalizia, mama, karibia, ombi lenu kama wanakijiji ni lipi na mngependa kufanyiwa nini?
Kwa majina yangu naitwa Beatrice Wanjiku Wainaina, mimi ni nyumba kumi ya hapa Kiangage. Ile kitu tungeomba, tunataka security na tena tupewe watu wa security na tena patrol. Kwa hivyo askari wale wako Kiangage hapa ni wakunywaji pombe. Kwa hivyo tunaomba serikali tuondolewe hao.
Mko na maafisa wangapi hapa? Hii kituo iko hapa?
Tuna ofisa wanne.
Hawawasaidii?
Hakuna.
Naam, ni hayo, na kutoka hapa tutaweza kuongea na kamada wa polisi hapa kaunti ya Murang'a ndio aweze kutuelezea kama kuna lolote ambalo wameanza kufanya ili kuhakikisha wenyeji wa Kiangage wamepata usalama. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiru, jina langu ni Victor Kinuthia.